Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kutoka Afrika Kusini. Nimesema nusu fainali, sikumalizia nusu fainali ya CAF, ilibidi mnikumbushe hapo. Kuelekea mchezo wetu wa nusu fainali ya CAF dhidi ya Marumo Gallants utakaofanyika siku ya tarehe 10. Tarehe 10 ni siku ya Jumatano. Yako mambo machache ambayo tungependa kuwaeleza na ningeomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Wakati huu Young Africans tukizungumza kuhusu michuano ya kimataifa, ifahamike kwamba Young Africans tunazungumza kwa niaba ya timu zote za Tanzania, timu zote za Kenya, timu zote za Burundi, timu zote za Uganda, timu zote za Kongo, Rwanda. Tunazungumza kwa niaba ya East and Central Africa. Sasa tusikilizane, timu kubwa inazungumza kuelekea mchezo mkubwa wa kihistoria. Kwanza jana tumetoka kucheza mechi yetu ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars, na tunasema alhamdulillah kwa kile ambacho tumekipata siku ya jana. Maana yake bado pointi 3 sasa kuelekea kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC ambao tulitoa msimu uliopita. Bado pointi 3, na inshallah tutazipata hizi pointi 3 na wananchi tutakuwa juu ya kilele cha furaha tukisherehekea mafanikio yetu ya msimu huu kwa kufikia taji letu la pili kuitetea. Tulianza na ngao, tumekuja kwenye taji la ligi ambayo tumebakiza pointi 3. Timu iliondoka jana usiku Singida kuja Dodoma, na itaondoka Dodoma majira ya saa 9:30 jioni, na tunatarajia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itaingia Dar es Salaam saa 10:30 jioni tukitokea Singida kwenye mchezo wetu wa ligi. Timu ikishaingia hapo, leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo tunachukua siku kama 4 hapa kuelekea mechi ya CAF Confederation Cup semifinal. Kwa timu itapata mapumziko leo, alafu straight kesho watu wote wanatakiwa wawe kambini Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kihistoria. Ndugu zangu waandishi wa habari, mechi hii itachezwa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 10, na itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Ni siku ya Jumatano tarehe 10 na itachezwa saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mchezo huu, kabla sijawaambia slogan ambayo tuko nayo, ningeomba niwaeleze kabisa viingilio ambavyo uongozi wa Young Africans umeviweka kwenye mchezo huu. Baada ya mechi ya Singida tumepokea maoni mengi kweli kweli, mengi kweli kweli kutoka kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya viingilio. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 30,000 kwa sababu ni mechi ya kihistoria. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 10,000. Kila mtu alikuwa anatoa maoni yake. Na mimi kama mkuu wa idara ya habari ambako ndiko napitia maoni yote hayo, nikachukua nikawasilisha kwa uongozi wa Young Africans, kuanzia kwa rais wetu Engineer Hersi Said, rais wa mfano kabisa. Tukawasiliana na makamu wa rais Arafat Haji, Zanzibar Finest, fahari nyingine ya Zanzibar kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Arafat Haji. Lakini pia tukawasiliana na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, na wao wakaniambia hii ni mechi ya kihistoria Ali, na tunataka kila shabiki wa Young Africans, kila mwanachama wetu awepo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutengeneze viingilio rafiki kabisa ambavyo kila mwanachama atakuwepo kwenye sehemu hii ya historia. Asibaki mtu nyumbani kwa sababu tu Kiingilio imekuwa tatizo kwake. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu, uongozi wa Young Africans, nitumie neno zawadi, walitoa zawadi ya viingilio rafiki kabisa kwa wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanatamani kushuhudia semi final. Wako Watanzania wengi hawajawahi kushuhudia mchezo wa nusu finali, lakini mmeona pia Young Africans tuna mashabiki kutoka nchi jirani Kenya, walikuja kwenye mechi yetu dhidi ya Rivers, Rwanda, Burundi, na hawa pia tunataka waje kwa wingi kwa sababu pia tunawawakilisha kwenye michuano hii. Sasa viingilio ni kama hivi ambavyo uongozi wa Young Africans umetoa zawadi kwa mashabiki wa Young Africans kwenda kushuhudia mchezo huu siku ya Jumatano. VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. Na hapa ninapozungumza, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanifuatilia mubashara, tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mfumo, zipo tayari kwenye mfumo na zinapatikana. Baada ya press hii, kupitia mitandao yetu ya kijamii Young Africans, tutataja vituo ambavyo tiketi zitapatikana. Lengo la kusema kauli hii ni kwamba mechi ya Rivers United, Young Africans iliandika rekodi haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Tiketi za VIPA zikawa sold out siku 4 kabla. Watu wakaanza maneno kwamba oh, tiketi sisi ziko chache, sisi zinahaga sio 500 tu, mbona nyinyi hamkuwahi kumaliza kama ziko chache? Si chache, malizeni basi tuone. Sisi tulikuwa wa kwanza siku 4 kabla VIPA zikawa zimemalizika. Lengo la kukumbusha hili ni kwamba wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnataka kukaa VIPA, zimebakia siku 5 hapa kuelekea kwenye mchezo. Maana yake hapa ninapozungumza, ukichelewa kukata hii ticket unaweza ukaikosa. Tayari hamasa ya mashabiki wetu kwenda viwanjani kubwa kweli kweli. Bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, mmeghafilika ndugu zangu waandishi wa habari. Hakuna hata mmoja ambaye amefanya story ya kiuchunguzi ya kwenda kwenye ofisi za Ncard kwenda kuuliza mechi za kimataifa msimu huu mpaka hapa, usiache mechi ya nusu mpaka hapa, timu ipi ya Tanzania imekuwa na gate collection kubwa, namba ipi ya mashabiki imekuja uwanjani? Hamjafanya. At least mngetusaidia hilo, maana yake Afrika ingetambua hamasa ya mashabiki wa Young Africans sasa hivi haina mfano wake. Hamasa iko juu, wananchi wamehamasika na wanakwenda kwa wingi viwanjani. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africans, tiketi ya VIPA ni shilingi 30,000. Shilingi 30,000 tiketi ya VIPA. Tiketi ya VIPB ambayo na hii nayo so ilibakia kama tiketi 50 hivi sold out siku 2 kabla. VIPB ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000. 30, 20, 10,000. Tiketi ya mwisho ni mzunguko, huku ambako wenzangu na mie tuko wengi na maoni mengi shekhe alitolewa na watu wa mzunguko. Maoni mengi watu wa mzunguko walitoa. Bana, tuongezeeni safari hii tuandike historia. Tiketi ya mzunguko ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000, zawadi hii ambayo uongozi wa Young Africans umeitoa, huu ni mchezo mkubwa ndugu zangu, ni mchezo wa semi final CAF Confederation Cup, Afrika nzima itatazama hapa. Zawadi hii uongozi wa Young Africans ya shilingi 3,000 kwa viingilio wameitoa kwa watu wote watakaonunua tiketi kabla siku ya mchezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.